Niko na Abdalla Seseme nikazungumza naye mawili matatu mara baada ya mchezo kutamatika, mchezo ulioisha kwa goli 2-1 kati ya Ilala dhidi ya Kibamba. Seseme, mambo vipi?
Fresh.
Uko poa?
Niko poa, namshukuru Mungu.
Pole na mchezo.
Asante.
Bwana, unaipambania timu Ilala moja.
Ndio. Ilala moja.
Ligi kuu inakaribia kuanza, Seseme.
Ya, na ndio moja wapo ya maandalizi na mimi.
Ah, kwa pre-season yako unaamua kuimalizia hapa?
Ya, naanzia hapa kule naenda kumalizia.
Bwana, kuna taarifa zinasema kwamba Young Africa walikuwa wanakuhitaji.
Ah, hizo ni tetesi, na kama itakuwa official mtasikia.
Kwa mashabiki zako wategemee nini?
Ah, wategemee mambo mazuri msimu mpya, basi wajiandae kwa burudani nzuri kama kuliko ile ya msimu uliopita.
Kwa mpaka hivi sasa baadhi ya mashabiki zako wabaki kuamini kwamba wewe bado ni mchezaji wa Kagera Sugar.
Hapana, sio mchezaji wa Kagera Sugar bado, kwa sababu bado tuko kwenye maongezi, bado sijasaini timu yoyote mpaka sasa hivi, lakini na imani ndani ya wiki hii itafahamika timu yangu mpya au kama nabaki Kagera Sugar.
Tuvunjie kodi tu bwana Seseme.
Hapana, bado niko kwenye mazungumzo, ikiwa tayari basi tutawaambia, mtakuwa wa kwanza nyinyi kupata habari.
Tuachane na haya yaliyokuwa yanazungumziwa na baadhi ya mashabiki kwamba unaelekea Young Africa, lakini tuachane nayo yote. Mchezo ulikuwa mgumu kiasi gani kwa siku ya leo?
Mchezo ulikuwa mgumu kwa wapinzani wetu, nao walijiandaa. Unajua mashindano haya ya timu nyingi zinajiandaa. Kwa hiyo kwa sisi tunamshukuru Mungu kwa matokeo hayo tuliopata. Mechi ilikuwa rahisi.
Naam. Kipindi cha kwanza mmestruggle mkatoka na goli moja, kipindi cha pili mnarudi mkasawazishiwa, timu wapinzani wakapata kadi nyekundu. Ilikuwa na uhai kwenu?
Aya, sisi toka mpira unaanza tuliwazidi kila kitu, ilikuwa tu umakini kwenye kumalizia tu, lakini hata kama angekuwa ameenea sisi tungepata matokeo leo.
Kocha alikuwa anawaambia nini mlivyokuwa mnaenda kuforce kutafuta goli la ushindi?
Kocha alituambia tumejitahidi kumiliki mpira, basi tujitahidi pia kumalizia kwenye nafasi za mwisho kwenye kufunga.
Umecheza na vijana ambao hawana uzoefu kwenye ligi kuu na ni vijana wa kawaida. Umewaonaje?
Wako vizuri kwa sababu vijana wengi asilimia kubwa bado tunakutana kama hivi ligi ikiisha wako na wanatoka timu mbalimbali. Kwa hiyo wako vizuri, muunganiko wao umeona, na ndio maana tumeweza kupata ushindi leo.
Nimalizie na swali la mwisho, Seseme. Msimu uliopita ni timu gani hasa kati ya hizi mbili, Simba na Yanga, ilikusumbua sana unapokutana nazo?
Yanga.
Kiungo gani alikusumbua pale kati?
Kwa kusema mmoja mmoja ni ngumu, lakini kusema kiujumla kitimu walikuwa wako vizuri.
Lakini Simba kwa wepesi tu.
Sio wepesi hivyo unavyofikiria, hawakuwa vizuri.
Bwana, mimi Seseme nikushukuru sana na nikutakia kila la heri na Mwenyezi Mungu akubariki. Nikutakia maandalizi mema msimu unaokuja. Asante sana Abdalla Seseme. Bwana, nilikuwa na Abdalla Seseme katika Touchline na nimemaliza naye. Mimi ni Emmanuel Fano wa Congo TV. Tuungane pamoja na mashabiki pamoja na viongozi ambao wapo nyuma yangu tukajadili mawili matatu.